Jamani, mimi kabla sijaketi ningependa kumsikiliza yule mwimbaji. Unajua yule mwimbaji bwana, mimi alinigusa. Unajua, ngoja niwaambie neno, na hii leo itakuwa ni fundisho zuri la baraka, sawa? Mimi nimesikiaga waimbaji wengi, lakini mimi mpaka unishawishi na wimbo wako ni kazi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki professional. Kwa hiyo mpaka nikubali wimbo ni lazima uwe na viwango vya kutosha. Huo wimbo niliusikiliza siku moja redioni kwenye NYU FM, nikasema huyu mtu anaimba hii staili aliyoanza nayo hapa, haka kamstari kamoja ka mwanzo kabla hata huko mbele. Mimi ni hapo tu basi, hapo tu ndio ilinifanya nimwalike mpaka hapa. Yaani hilo neno la kwanza tu. Kwanza staili alivyoimba ni ya kiufundi mno hapo mwanzo. Mziki aliyoutumia, alivyotunga, tungo zake ni za kitofauti sana. Unajua waimbaji wa Kitanzania wa Injili mara nyingi nyimbo zao wanaimba za kulialia tu. Sasa huyu kijana huyu nilikuwa nakumbuka jina lake, niliambiwa ni Good Luck. Ndio yule pale, ndio yule pale. Mimi nilishangaa sana ule wimbo. Lakini kuna mwaka fulani niliwahi kumsikiliza, ilikuwa wimbo wake alikuwa anaimba kama namshukuru Mungu, kitu kama hicho. Namshukuru Mungu. Lakini ile style alivyoimba ilinivutia kwa sababu sikuwa hasa naangalia lile neno la kusema anamshukuru Mungu, lakini mimi kama nabii nilimwangalia yeye kwenye roho yake na nikaona kwamba alikuwa kama mtu amepita katika mapito mazito kwenye maisha. Hata siku moja kwake inapopita ni kama muujiza, na mpaka akafika mahali pa kuimba na kujulikana na kufanya kazi hiyo kubwa ya kuimba. Na alafu nikapenda, hebu mpeni mic, njoo kidogo, njoo kidogo. Nimesikiliza hizi nyimbo hizi na unakuwa tofauti sana na waimbaji wengine. Kuna kitu fulani, lakini pia roho yako na moyo wako umenionyesha safari yako ya maisha tangu huko mdogo sana. Kuna vitu ambavyo you've gone through, umepita katika mambo fulani. Hebu eleza kidogo historia yako kifupi tu, kama dakika moja, tangu unazaliwa
Amen. Nilizaliwa kwenye familia ambayo sijui hata nisemeje, sikuwahi kumjua baba kwa sababu alifariki kabla sijajitambua na kuwa na ufahamu. Kwa hiyo
ukiwa na muda gani?
miaka 2. Kwa hiyo stori zozote zinazomhusu baba nilikuwa ni masimulizi kutoka kwa mama.
Kwa hiyo hukumuona vizuri baba yako kwa ule ufahamu kabisa.
Yes, na hata akitokea hapa tunaweza kupishana.
Na jinsi ulivyoweza kuimba hizi nyimbo, nini hasa kinakusukuma kuimba nyimbo? Unajua ziko tofauti sana. Wengine wanaimba Yesu anapita kwenye mitumbwi ya Yesu anavuka na mitumbwi ya maji, anakwenda Galilaya, anazunguka kule, anahubiri Injili. Lakini wewe nyimbo yako unasema napenda sana mitindo ya nywele. Alafu ule wimbo namshukuru Mungu. Ule wimbo namshukuru unaitwa, unajua mimi nakosea nyimbo zako majina yake, kwa hiyo nisaidie kujua jina lake.
Unaitwa Nibadilishe. Unaitwa Nibadilishe.
Huu wa mitindo ya nywele.
Yes.
Basi mimi ninauitaga mitindo ya nywele. Sasa kwa hiyo unaitwa Nibadilishe.
Yes.
Sasa lakini ule namshukuru unaitwaje?
Shukurani unaitwa Shukurani.
Ule niliona video yake unavyoongea, unavyoimba, uko kwenye mara treni, mara nini.
Yes.
Alafu moyo wako ulikuwa ni mzuri sana, unaonyesha yani una kitu fulani very humbling.
Amen. Mungu amenitoa mahali mbali sana.
Unajua waimbaji wengi sasa hivi wanajikweza. Na mimi mwimbaji akishakuwa anajisifu sifu nasema huyu piga chini huyu. Siwezi kumkaribisha hapa. Lakini mimi nilipenda roho yako kutokea ndani. Na mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuangalia uzuri wa mtu ndani yake nikauvuta nje. Nataka uje nje kila mtu aone. Sivuti ule ubaya wa mtu ndani yake. Nataka kuvuta ule uzuri. I'm attracted by goodness. Hebu eleza kidogo.
Alikonitoa Mungu sikuwa najua kuna mahali alikuwa ananipeleka. Lakini nilikubali tu kuwa mtii hata pale ambapo sikuwa naelewa. Kwa hiyo nyimbo zangu zote za kabla zilikuwa ni za shukurani. Nimekuwa na marafiki wahuni wengi sana ambao kuna wakati natamani niwashirikishe kile ambacho kinanikuta au kinaendelea kwenye maisha yangu, lakini nashindwa isipokuwa ule muziki, kile kitu ambacho kiko ndani yangu, nikaona ndio njia pekee ya kuwafikia. Kwa hiyo muziki wangu ni kama mlango mwingine wa kuzungumza na watu, kukaribisha watu. Kwa hiyo wale ambao hawajapata neema ya Kristo huwa nazungumza nao kupitia muziki. Wale ambao tayari wanamjua Kristo huwa nazungumza nao pia kupitia muziki. Kinachotokea mara nyingi Mungu ananipa message, unapewa ujumbe kwamba wimbo huu, lakini namna gani ifikiwe, watu wafikiwe wale ambao Mungu amewakusudia. Mungu amenipa pia akili. Kwa hiyo kuna audience fulani, kuna watu fulani hawawezi kukusikiliza isipokuwa umezungumza katika lugha yao.
Na mimi nataka nikwambie hivi, pamoja na kwamba nimekualika, lakini mimi nimekualika tu nikusikie ukiimba hiyo napenda sana mitindo ya nywele.
Yeah.
Alafu mimi yani hata usipoimba nyimbo nyingi watu wafurahi, lakini tu kwamba umefika kwenye mji wa nabii mkuu, umebadilika zaidi kuanzia leo.
Nashukuru sana. Amen.
Kuna hatua mpya itatokea kwenye maisha yako kuanzia leo.
Amen. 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 Amen.
Jina lako lile linavyochafuliwa chafuliwa, Mungu anafuta kuchafuka kote, anakupa kibali kipya kuanzia tarehe ya leo, na sauti yako itadumu kusikilikana mbali kuanzia leo.
Amen. Napokea. Amen. Amen.
Umefanikiwa kununua gari ya aina gani maishani?
Haria.
Harrier ndio gari uliofaulu kununua.
Yes. Yes.
Hujanunua Mercedes Benz?
Bado.
Nataka nikuzawadie Mercedes. Nataka nikuzawadie Mercedes Benz C class. Hii umetoka kwa nabii mkuu, itakusaidia unapoingia. Nataka ukiingia kuimba mahali watu wajue ulikutana na nabii, moyo wako ukabadilika kabisa na maisha yako yakachukua turn mpya kuanzia sasa. Kudharauliwa kote kumeisha. Hali zote zile ambazo zilikuwa zinafanya watu wa kuangalia tofauti, leo Mungu amezifuta na amekupa kibali kipya. Kwa hiyo nakuzawadia gari hii hapa hapa tuliposimama dakika hii. Hapa hapa tuliposimama dakika hii. Naomba good luck, lete ile gari hapa katikati.
Kwanza nimenyoa
Mungu amekukumbuka, good luck kuanzia leo.
Amen.
Mungu amekukumbuka. I know, najua unavyojisikia, najua wote tunapita katika utumishi. Hata mimi nimesumbuka na maisha katika utumishi, lakini Mungu aliniambia nikikubariki utabariki na wengine. Na mimi nataka uinuliwe zaidi ya hivi.
Amen.
Ya, kuanzia hapa uinuliwe zaidi. Kwa hivyo dakika hii ile gari inakuja hapa taratibu kupitia kwenye lango kuu, Royale Gate.
Nabii akisha tabiri, husitosahau kusema amina, amina. Ahadi zako ni za kweli na amina. Wengine.
Kwa hiyo hii hapa Mercedes Benz, nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka daa, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua Jaza mafuta tena milioni 1, tembea, mshukuru Mungu. Hebu nipeni ufunguo ile nimkabidhi. Basi.
Nabii
Kwa amekukumbuka. Hakuna machozi yasiyojibiwa. Kuna wakati ukifika machozi lazima yajibiwe. Mungu amekukumbuka maisha yako tangu ukiwa huna baba mpaka hivi sasa, amekuinua level mpya kuanzia sasa. Uinuke tena kwa ujasiri. Vaa ujasiri, simama. Pokea, simama sasa.
nabii akisha tabiri usitosa.
Hii kadi na hizi fedha milioni 2, na huu ndio ufunguo wa hii gari. Na dereva wangu Good Luck atakuelekeza inavyokuwa, inavyo hivi. Ndio. Yes. Hakuna machozi yasiyojibiwa jamani, hakuna. Utalia usiku, joy comes in the morning. You may cry at night, but joy cometh in the morning. Unalia usiku lakini asubuhi huja furaha. Amen. Sasa nakupa nafasi uweze kuimba ule wimbo, au ulikuwa na neno la kuongea dakika moja? Najua sasa hivi huwezi kuongea. Najua sasa hizi huwezi kuongea. Jaribu, utaweza kuimba, ongea kidogo kwanza alafu ndio ukaimbe.
Asante.
Tuketi kidogo ili muweze kumuona.
Asante. Yesu ni mwema. Na kila siku na kila saa yeye ni mwema. Labda nitaandika kwa sababu mara nyingi naweza sana kuandika kuliko kuongea. Nikishaelewa yote nitasema. Kwa sababu hapa nilipo sina kitu naelewa, ila ninachojua tu Mungu ni mwema na Mungu anao watu. Mungu anao watu kwa ajili ya ufalme wake.
Hallelujah.
Hata wakati dunia nzima imekugeukia, yuko namna ya kukwambia pole mwanangu, futa machozi.
Yes, yes, yes. Hallelujah.
Sikuwahi kufikiri, sikuwahi kutegemea. Hii gari kama ningesema nanunua, nafikiri ni miaka 10 ijayo. Hiyo ni kweli.
Jesus.
Baba atakuwa anajua waimbaji wa muziki wa Injili tunafanya zaidi kwa kujitoa.
Yes.
Gari yangu ambayo ni Harrier nilionayo sasa hivi nilinunua kwa imani. Sema imani. Na hii itakusaidia kujua. Gari ilikuwa inauzwa milioni 30. Mimi nilikuwa na milioni 10. Na nikasema huu mwaka sitatembelea tena IST. Nataka kununua Harrier. Nikaenda kulipia milioni 10 kwa rafiki yangu ambaye alishaisajili hiyo gari kwa usajili wa jina lake ikiwa mpya. Akaniamini, akanipa muda wa kumaliza. Nimetoka kumaliza huo mkopo juzi. Lakini Yesu alivyokuwa mwaminifu, nimefika hapa na gari kubwa kuliko Harrier.
Hallelujah.
Na nilikuwa nikitazama naona okay, hii sasa ni gari ya ndoto yangu. Juzi nikawa naongea na rafiki yangu mmoja nikamwambia hakuna kitu kinanisumbua kwenye kichwa kama kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Kwa sababu mimi nina ndoto zangu, lakini Mungu ana kusudi lake.
Yes, yes.
Baadaye Roho wa Mungu akawa ananikumbusha akaniambia, unapokamilisha kusudi la Mungu, basi ndoto zako zote zitatimia katika kusudi la kimungu.
Hallelujah.
Wakati Yusufu anauzwa na kila kitu, anamkimbia mke wa Potifa, yale yote ni katika kulilinda kusudi la Mungu. Lakini alipofanywa kuwa waziri mkuu zilikuwa ni ndoto zake. Kwa aliponyanyuliwa kuwa waziri mkuu ni kwa sababu kusudi la Mungu kuifikisha Israeli mahali Mungu alitaka, Yusufu alikuwa akililinda miaka yote hii.
Yes.
Sitorudi nyuma, sitokata tamaa.
Yes.
Kama betri ilikuwa imefika 43, tuko 360.
Yes.
Nitasonga mbele na nitamtukuza huyu Yesu kwa sababu anao watu kwa ajili yetu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nawapenda sana baba, niseme asante.
Yes.
Mi hata usiponialika Jolanda City utaambiwa kuna mtoto wako anakusumbua nje.
Karibu, karibu, nakukaribisha kabisa.
Amen. Asante, nashukuru sana.
Sasa mimi ninakukaribisha uimbe ule wimbo, nifurahi bwana.
Amen, asante. Shika bro. Amen. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, yani hata nikiwa nasali unajua na maanisha. Yesu pekee anajua moyo wako.
Imba tena hiyo, imba hivyo hivyo hivyo, nasikia upako unanishukia.
Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia gudi nilitukana na kwa dharau wakasema kwisha habari yake, nikawa mifupa inayotembea. Ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho,
Jesus.
Ila kwa huruma,
uliniponya na kaburi Yesu.
kwa huruma,
Sitosahau wema wako we Baba, ni
ni kwako,
shukurani zangu.
ni kwako,
Jesus.
Asante Baba, mimi ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti wakujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Yesu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima. Asante o Baba, hata shukurani zangu,
ni kwako,
hey, shukurani zangu.
ni kwako.
Asante Baba, asante Mfalme wa amani, asante Yesu.
You are terrifically amazing.